Watu wakamkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala watamwambia, amekuachia kosa yako iliyotangulia na ijayo. Ewe Muhammad, tufanyie ombezi kwa Mola wako, ishfa lana ila rabbik, tuombee shafaa kwa Mwenyezi Mungu, hesabu isimame. Ala tara ila ma nahnu fi, hivi wewe Muhammad huoni hali tuliyokuwa ndani? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faantaliqu, mimi nitakuwa ni mwenye kunyanyuka. Faati tahta al-arshi, asema nitaondoka, nitakwenda chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faati tahta al-arsh, asema nitakuja chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Faaqa'u sajidan li rabbi azza wa jalla, nitakuwa ni mwenye kuanguka kifudifudi na kusujudu mbele ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yaftahu Allahu alayya min mahamidin wa husni thanaa, asema Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kunifungulia katika kumsifia yeye Allah subhanahu wa ta'ala na katika kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwa, mitume wote wamekuja wakitetea nafsi yao, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasujudia mbele ya Mola wake, akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ambazo hajawahi sifiwa nazo Mwenyezi Mungu kabla ya pale. Baada ya kuwa amemsifu Allah subhanahu wa ta'ala min mahamid wa husni thanai alayhi shay'an lam yaftahu ala ahadin qabli, asema Allah atanifungulia sifa ambazo hakuwahi sifiwa na mtu yoyote Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mgongo wa ardhi wala juu ya mbingu. Katika ulimwengu wote uliopita mpaka kufikia siku hiyo hakuwahi sifiwa Mwenyezi Mungu sifa hizo ardhini wala mbinguni. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kumsifu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sifa hizo. Araitum ya ahibba, hivi mnaonaje wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala? Huyu ni funguo miongoni mwa funguo wa janna. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahada rasulun yukhanu fi ummati, hivi unafikiria huyu ambaye siku ya Kiyama mitume wote wanalilia nafsi zao, lakini yeye akakwenda moja kwa moja bila hofu yoyote, akaanguka kifudifudi mbele ya Mola wake akamsujudia. Unafikiria atafanya khiana katika risala yake? Iko amri Allah ataamrisha, atakuwa ni mwenye kuficha? Iko ibada ambayo Allah ataamrisha, yeye atakosa kuficha? Iko sampuli ya ibada ambayo Allah anafaa kuabudiwa kwazo, inayemkurubisha mja kwa Mola wake, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kuficha? Halitowahi tokea. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitasujudu mbele ya Mola wangu, nitamsifia sifa kubwa kabisa. Fa aqulu ummati ya Rabb, ummati ya Rabbi, ummati ya Rabb. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitasujudu mbele ya Mola wangu, nitamsifia. Baada ya hapo atasema umma wangu, ewe Allah, umma wangu. Yani kama vile hana haja na nafsi yake, anawatetea umma wake watolewe katika hali ngumu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adkhil min ummatik fayuqalu, ataambiwa ya Muhammad, ewe Muhammad. Katika riwaya irfa ra'sak ishfa tushfa, ewe Muhammad, nyanyua kichwa chako, omba ombezi ukafanyiwe, omba unachotaka ukubaliwe, muombe unayemtaka uweze mwenye kukubaliwa. Lakini katika riwaya sema adkhil min ummatika man la hisaba alaihim min babil ayman min aljanna, ataambiwa ewe Muhammad, basi nyanyuka waingize umma wako katika wale ambaye hawatakuwa na hesabu juu yao, basi waingize katika mlango wa kulia wa janna. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nitaamrishwa niende nikawaingize umma wangu Mlango wa kulia wa janna. Umma wa Muhammad atakuwa ni mwenye kuingia. Asema wahum shurakau nnasi fima siwa dhalika min alabwab, asema watu watakuwa ni wenye kukusanyika katika mlango huo. Umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuwa ni wenye kukusanyika, kurundika katika mlango ule. Baada ya kuwa wamekuwa ni wenye kukusanyika, Mtume akasema walladhi nafsi biyadihi, asema ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hakika anasema innama baina almisra'aini min masari'i aljanna kama baina makkatin wa himyara au kama baina makkatin wa Busra. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali wa milango za janna ni kama vile Makka na Busra, sehemu ambayo inasemekana katika tarehe ni miongoni mwa sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kufanya biashara kabla ya utume wake. Ni sehemu ambazo ni mbali kabisa, lakini asema kwa umbali huo wote umma wake watakuwa ni wenye kukusanyika katika mlango ule wa janna. Ikhwa, huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba katika siku hiyo, anasema katika riwaya nyingine, antaliq ay Muhammad, ataambiwa nyanyuka ewe Muhammad, ondoka ewe Muhammad, fakhruj minna ay minan nasi, watoe katika watu ambao ni katika umma wako, man kana fi qalbihi mithqala sha'iratin au mithqala sha'iratan min imanin faantaliqu faaf'alu thumma a'udu fahmidu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa ameamrishwa akaweke umma wake katika mlango wa kulia, kisha baada ya pale atarudi kwa Mola wake, atakuwa ni mwenye kusujudu kumsifia kwa zile sifa alizomsifia Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, ewe Muhammad, amuka ukaweke pepo ukampeleke kwenye janna kila yule ambaye ana chembe ndogo ya imani katika mioyo yake katika umma yako. Mtume anafanyia shifa yule ambaye atakuwa na chembe kidogo ya imani katika moyo wake. Ikhwa, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam atakwenda baada ya pale, atakwenda kusujudu, akamwomba Mola wake, akamsifia kwa zile sifa. Allah atamwambia, ya Muhammad, irfa rasak wa qul yusma lak wasal tu'ta washfa' tushfa. Akaambiwa, ya Muhammad, nyanyuka katika sijda yako, omba ukapatiwe, fanya ombezi ukafanyiwe, fanya chochote uweze kufanyiwa wewe Muhammad. Muhammad anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakuwa ni mwenye kunyanyuka, ataambiwa fadkhil, mweke man kana fi qalbihi mithqala dharratin au khardalatin min imani, basi weka yule ambaye ana chembe ndogo kabisa ya chini mno katika umma wako, waende wakaingie peponi. Baada ya hapo Mtume bado atarudi kwa Mola wake, atasujudu tena kwa mara ya nne, atakuwa ni mwenye kuomba, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ataambiwa, Muhammad, watakaje? Atasema ummati, ummati, umma wangu, umma wangu. Fayuqalu intaliq fakhrij man kana min qalbihi au fi qalbihi adna adna min adna adna mithqala habatin min imani. Akaambiwa, ya Muhammad, nyanyuka, enda ukaweke katika umma wako yule ambaye ana imani iliyokuwa chini chini kabisa, ana amali iliyokuwa ndogo ya chini na ya chini kabisa. Hapo akatumia neno adna adna, iliyokuwa chini kabisa. Nenda ukamtoe katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika jahannam ukamweke katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwa, hakuna anayebaki katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya moto wa jahannam isipokuwa yule ambaye amekuwa ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akakufa juu ya hiyo shirki pasi na kutubia, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamweka pale milele, hatakuwa ni mwenye kutoka katu. Lakini umma yote wa Muhammad ambaye hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ataingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maombezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawatetea umma wake, kaannahu la hamma lahu, kaannahu la hamma alayhi salatu wassalam, kama vile hana hamu ya kuingia peponi, hana hamu yoyote na umma yake, hana hamu yoyote Lakini yeye analilia umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwa, huyo ndio mtume ambaye ametuamrisha kuleta swala zetu msikitini. Huyo ndio mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma ili ije kuharamishwa kila ambacho ni chafu katika ulimwengu. Huyo ndio mtume Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma ili aje kutuongeza kutoka kwa batil kutuelekeza katika kwa haki. Ikhwa, iwapo sisi hali yetu ni hii, mapenzi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hiyo, ni vipi tutakwenda kupata shifaa yake? Mmoja katika masahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammad, ewe Rasulullah, nisaidie katika daraja ya karibu zaidi kwako katika pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, a'inni ala nafsika bikathrati sujud, ewe Muhammad, nisaidie kwa upande wako. Ama akamwambia yule sahaba, wewe nisaidie kwa upande wako katika kukithirisha kumsujudia. Ikhwa, nyoyo zetu zimekufa, imani zetu hazipo, hatutaki kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Misikiti zetu zimekuwa gofu, haziswaliwi tena. Juma ndiyo ibada pekee tunayoitambua. Ramadhani ndiyo wakati wa kuswali peke yake. Ni namna gani tutakwenda kupata shifaa ya mtume huyu ambaye atakuwa ni mwenye kufanya ombezi, kwa sababu yake ndiyo hesabu itakuwa ni yenye kusimama? Ni vipi yeye yuko na mapenzi kwetu kiasi hiko? Ni vipi sisi tutakuwa ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate pepo Allah subhanahu wa ta'ala? Fahamuni ya kwamba dunia tumeletwa kwa lengo, na lengo kutuletwa nacho basi ni kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwa, tuelewe ya kwamba dunia hapo tulipoletwa twatakiwa sisi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumcha. Ikiwa walevi ni Waislamu, wasinzi ni Waislamu, wezi ni Waislamu, wizi hata msikitini tunakuwa ni wenye kuiba. Ni vipi tutapata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umri wetu ni mdogo vijana, ni wakati gani tutamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala? Mfahamu ya kwamba tutakuja kujutia ujana wetu. Mfahamu ya kwamba tutakapofika umri wazazi wetu waliofika, basi tutakwenda kujutia ule uzee wetu, tutakwenda kujutia ule ujana uliokuwa umepita. Kwa hilo turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Mfahamu ya kwamba sio rahisi kupata shifaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwapo huko katika nyayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaopatiwa shifaa wote ni wale ambayo katika nyoyo zao zikapatikana imani. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi bi nafsihi wa thana bi malaikatihi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.